Baada ya kuweza kutambulishwa kwenye record label ya WCB kama Dvoice_Genie, leo amekuja kufanya unyama kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa sijafahamu ni kitu gani hasa kinaendelea kati ya D-Voice pamoja na management yake, au kuna jambo ambalo wameliona inabidi waweze kulibadilisha. Bwana, kwanza kabisa nikwambie kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Msanii wa muziki wa Singeli kutoka kwenye lebo ya WCB, nikiwa namzungumzia D-Voice, ameweza kubadilisha jina lake kwenye mtandao wake wa Instagram kutoka D-Voice Genie mpaka It's D-Voice. Yani jina lake kwa mara ya kwanza nikitaja zile spelling alikuwa anaandika D V O I S Y C G I N N I, na kile kwa sasa hivi amekuja akaweka It's D-Voice, ITS D-Voice. So kuna kaubadilishi fulani hivi cha kutoa ile jini ile imeweza kuondolewa na akabaki na jina lake kama hivyo, It's D-Voice. So ni unyama mwingine pia. Unajua kuna baadhi ya wasanii pia wa WCB wamewahi kwenda na majina yao na ndo hivyo watu wakabadilishwa. Rayvanny zamani kama mnakumbuka alikuwa anaitwa Raymond, ila kwenda pale akabadilishwa kaitwa Rayvanny. Mbosso the same vile vile. So wanaangalia pia swaga labda na kitu kingine kama hicho, labda akiitwa hivi la kwa la sandu nyama na vitu vingine kama hivyo. So ndo hivyo ameweza kubadilisha jina lake na sasa hivi atakuwa anaitwa It's D-Voice kupitia Instagram account yake, au ni kutokana pia na page nyingi sana zimefunguliwa zikiwa zinatumia jina hilo. Huwezi kujua kwa sababu la Simba na Masimba Dangote amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya mabadiliko ambayo yamekuwa yakileta uchanya fulani hivi kwa wasanii, lakini pia kutokana na kile ambacho wamekuwa kikitazama pia kwa upande wake. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time. Baada ya kuweza kutambulishwa kwenye record label ya WCB kama Dvoice_Genie, leo amekuja kufanya unyama kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa sijafahamu ni kitu gani hasa kinaendelea kati ya D-Voice pamoja na management yake, au kuna jambo ambalo wameliona inabidi waweze kulibadilisha. Bwana, kwanza kabisa nikwambie kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Msanii wa muziki wa Singeli kutoka kwenye lebo ya WCB, nikiwa namzungumzia D-Voice, ameweza kubadilisha jina lake kwenye mtandao wake wa Instagram kutoka D-Voice Genie mpaka It's D-Voice. Yani jina lake kwa mara ya kwanza nikitaja zile spelling alikuwa anaandika D V O I S Y C G I N N I, na kile kwa sasa hivi amekuja akaweka It's D-Voice, ITS D-Voice. So kuna kaubadilishi fulani hivi cha kutoa ile jini ile imeweza kuondolewa na akabaki na jina lake kama hivyo, It's D-Voice. So ni unyama mwingine pia. Unajua kuna baadhi ya wasanii pia wa WCB wamewahi kwenda na majina yao na ndo hivyo watu wakabadilishwa. Rayvanny zamani kama mnakumbuka alikuwa anaitwa Raymond, ila kwenda pale akabadilishwa kaitwa Rayvanny. Mbosso the same vile vile. So wanaangalia pia swaga labda na kitu kingine kama hicho, labda akiitwa hivi la kwa la sandu nyama na vitu vingine kama hivyo. So ndo hivyo ameweza kubadilisha jina lake na sasa hivi atakuwa anaitwa It's D-Voice kupitia Instagram account yake, au ni kutokana pia na page nyingi sana zimefunguliwa zikiwa zinatumia jina hilo. Huwezi kujua kwa sababu la Simba na Masimba Dangote amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya mabadiliko ambayo yamekuwa yakileta uchanya fulani hivi kwa wasanii, lakini pia kutokana na kile ambacho wamekuwa kikitazama pia kwa upande wake. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.
Baada ya kuweza kutambulishwa kwenye record label ya WCB kama Dvoice_Genie, leo amekuja kufanya unyama kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa sijafahamu ni kitu gani hasa kinaendelea kati ya D-Voice pamoja na management yake, au kuna jambo ambalo wameliona inabidi waweze kulibadilisha. Bwana, kwanza kabisa nikwambie kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Msanii wa muziki wa Singeli kutoka kwenye lebo ya WCB, nikiwa namzungumzia D-Voice, ameweza kubadilisha jina lake kwenye mtandao wake wa Instagram kutoka D-Voice Genie mpaka It's D-Voice. Yani jina lake kwa mara ya kwanza nikitaja zile spelling alikuwa anaandika D V O I S Y C G I N N I. Baada ya kuweza kutambulishwa kwenye record label ya WCB kama Dvoice_Genie, leo amekuja kufanya unyama kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa sijafahamu ni kitu gani hasa kinaendelea kati ya D-Voice pamoja na management yake, au kuna jambo ambalo wameliona inabidi waweze kulibadilisha. Bwana, kwanza kabisa nikwambie kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Msanii wa muziki wa Singeli kutoka kwenye lebo ya WCB, nikiwa namzungumzia D-Voice, ameweza kubadilisha jina lake kwenye mtandao wake wa Instagram kutoka D-Voice Genie mpaka It's D-Voice. Yani jina lake kwa mara ya kwanza nikitaja zile spelling alikuwa anaandika D V O I S Y C G I N N I, na kile kwa sasa hivi amekuja akaweka It's D-Voice, ITS D-Voice. So kuna kaubadilishi fulani hivi cha kutoa ile jini ile imeweza kuondolewa na akabaki na jina lake kama hivyo, It's D-Voice. So ni unyama mwingine pia. Unajua kuna baadhi ya wasanii pia wa WCB wamewahi kwenda na majina yao na ndo hivyo watu wakabadilishwa. Rayvanny zamani kama mnakumbuka alikuwa anaitwa Raymond, ila kwenda pale akabadilishwa kaitwa Rayvanny. Mbosso the same vile vile. So wanaangalia pia swaga labda na kitu kingine kama hicho, labda akiitwa hivi la kwa la Sandu Nyama na vitu vingine kama hivyo. So ndo hivyo ameweza kubadilisha jina lake na sasa hivi atakuwa anaitwa It's D-Voice kupitia Instagram account yake, au ni kutokana pia na page nyingi sana zimefunguliwa zikiwa zinatumia jina hilo. Huwezi kujua kwa sababu la Simba na Masimba Dangote imekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya mabadiliko ambayo yamekuwa yakileta uchanya fulani hivi kwa wasanii, lakini pia kutokana na kile ambacho wamekuwa kikitazama pia kwa upande wake. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.